Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwakaribishe wote katika kipindi chetu hiki cha mafundisho kuhusiana na historia ya kanisa. Hii ni sehemu yetu ya pili, na tulisema kwamba katika sehemu hii tunaangalia zaidi changamoto ambazo kanisa lilipitia. Nimesema kwamba wengi wanaweza wakafikiri kwamba kanisa labda limeanza juzi juzi tu, kwa hiyo wasielewe mambo haya, lakini kanisa lilianza tangu karne ya kwanza, tangu karne ya kwanza, na sasa tuko kwenye karne ya 21. Kwa hiyo kuna mambo kanisa lilipitia, mazuri, mabaya, magumu, migogoro, lakini kati ya mambo ambayo kanisa lilipata shida sana ni mafundisho ya uongo ambayo tunasema au yanaitwa heresies, mafundisho ya uongo, yaani yalilivuruga kanisa kwa sehemu kubwa sana. Na hii ndiyo changamoto tunayoipata katika kanisa la sasa, Na watu wasiojua historia ya kanisa wanaweza wakaathirika bila wao kujua. Kwa hiyo mafundisho haya yanaweza yakakusaidia kidogo. Nilisema na nasema tena, sio kila mtu anayejiita mchungaji au anayeitwa mchungaji ana mafundisho ya kweli. Hapana. Sasa utampimaje? Utajuaje? Kujua historia ya kanisa na nini kilitokea huko nyuma kinaweza kukusaidia. Sasa tulizungumza heresies au mafundisho ya uongo mbalimbali, lakini leo nataka nikuongezee kidogo. Moja ya mafundisho ya uongo yaliyolisumbua kanisa wakati huo yalikuwa yanaitwa kwa Kiingereza wanasema Gnosticism. Gnosticism ilitokana na hiyo neno Gnostics, ambayo ni imani hii, ni imani ambayo wao walikuwa wanaamini kwamba ili mtu apate wokovu anahitaji, wenyewe walikuwa wanaita secret knowledge, yani anahitaji maarifa ya kiroho yenye upekee, yani leo tungesema labda mafunuo. Kwa hiyo huwezi ukaokoka mpaka uwe na hiyo secret knowledge, uwe na mafundisho yenye mafunuo ya kipekee. Umeona eh? Kwa hiyo watu walikuwa wanalazimishwa kuyatafuta hayo mafunuo ya kipekee, na kwa sababu hiyo walikuwa wanakwenda nje ya kweli ya Mungu. Na ndio maana unaona ulimwengu wetu wa sasa, mtu atakwambia nimefunuliwa, nimefunuliwa, nimefunuliwa. Yaani wanataka kuonyesha mafundisho ya kina ya kiroho yenye upekee. Kwa sababu hiyo wanafika mahali sasa wanakuwa wanakwenda nje na mafundisho ya Ukristo. Kwa hiyo unamkuta mtu anakuwa na maroho ya ajabu ajabu, kwa sababu kila kitu kwake yeye amefunuliwa, amefunuliwa, kwa sababu anaamini kwamba mambo ya kiroho ni mambo ambayo ndio mtu anatakiwa ayapate kwa design hiyo. Lakini kanisa lilisimama imara na likapinga mafundisho hayo vizuri kabisa, na kanisa likaendelea. Lakini hawa Gnostics hawa walikuwa wanapinga ubinadamu wa Yesu Kristo, Christ true humanity. Walikuwa wanasema kwamba Yesu hakuzaliwa, sio mwanadamu. Umeona, sio mwanadamu. Sasa ukipata mchungaji wa namna hiyo leo, anamtaja Yesu, lakini kumtaja Yesu sio hoja. Kwenye mafundisho yake anasema huyu Yesu wetu ni wa kiroho tu, hakuwahi kuzaliwa, yeye hana ubinadamu au hakuwahi kuzaliwa na mwanadamu, unaona tayari hapo ni tatizo. Hapo ni tatizo. Ni mchungaji sawa, ana kanisa sawa, anamtaja Yesu sawa, lakini anafundishaje hii elimu kwa habari ya Yesu Kristo? Anakataa kwamba Yesu hakuzaliwa na mwanamke. Umeona? Sasa huo ni upotoshaji, huo ni upotoshaji. Kanisa lilipitia hali hiyo kwenye ile karne ya kwanza mpaka karne ya nne lilipitia mambo haya. Na baba mmoja wa imani alikuwa anaitwa Irenaeus, alipinga jambo hili vizuri sana, na kanisa likabaki kwenye msimamo. Lakini tunaona pia kuna huyu mtu anaitwa Arius ambaye alikuja na hiyo filosofi yake ya Arianism kwenye ile karne ya nne, kwenye kanisa lilipokuwa kwenye karne ya nne. Yeye huyu Arius alikataa uungu wa Yesu Kristo. Alisema huyu Yesu sio Mungu, yeye ni kiumbe tu aliyeumbwa na Mungu. Ni kiumbe tu aliyeumbwa na Mungu. Unaona haya matatizo haya. Kwa hiyo na huyu Arius alikuwa ni mchungaji, na alikuwa ni mchungaji wa kutoka kule Alexandria, Misri. Alisema Yesu ni kiumbe tu kilichoumbwa na Mungu, lakini sio Mungu, na akafundisha kwa nguvu kubwa sana, lakini hayuko sawa, hayuko sawa. Sasa ukipata mchungaji kama huyu nyakati zetu za leo, ameweka jengo, ameweka msalaba juu, ana nyimbo za tenzi, anamtaja Yesu, lakini anasema huyu Yesu huyu sio Mungu. Tena akaendelea akasema kwamba huyu Yesu huyu wala si wa milele, si wa milele, wala hayuko sawa na Mungu. Yesu sio Mungu, hana asili ya Mungu, kwa maana hayuko sawa na baba yake, wala si wa milele. Sasa jambo hili lilitishia sana misingi ya imani ya Kikristo, na ndio maana wakaitisha ile baraza la Nikea, baraza la Nikea waliitisha hilo ili kujadili mambo haya. Ndio maana unaona kwenye hizi dini kubwa kubwa wenzetu wa Katoliki, Waanglikana, Waluteri wana ile imani ya Nikea ile wanaisema kila wanapokutana Jumapili. Usifikiri ilikuja hivi hivi tu kwamba namuamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mimba yake ilitungwa hivyo, tunaamini katika dhambi na hivyo. Sasa ilitengenezwa ile imani ya Nikea kukabiliana na mambo ya kizushi kama haya, lakini ilitengenezwa ile imani ya Nikea kuweka umoja wa kikanisa, kwa sababu umoja wa kanisa ulikuwa unatishiwa, kanisa lilikuwa linavurugika. Lakini pia walitengeneza hiyo imani ya Nikea kutetea umungu wa Yesu Kristo, kwamba Yesu ni Mungu kweli, na alizaliwa, si kuumbwa. Yesu hakuumbwa, Yesu alizaliwa, na akapata asili hiyo ya kibinadamu. Lakini yeye Yesu ni wa asili moja na Baba, huwezi ukamtenganisha. Na ndio maana Yesu anasema mimi na Baba tu moja. Asili yake yeye ndiyo asili ya Baba yake. Umeona? Kwa hiyo mwaka ule wa 325 baada ya Kristo, katika baraza lile la kiekumene la kwanza la Nikea, ndiyo imani hii ya Nikea ilitengenezwa pale kukabiliana na mafundisho ya uongo. Lakini baadaye mwaka 381 baada ya Kristo, kwenye baraza la kiekumene la Konstantinople, Kanuni hii ilipanuliwa na wakaleta ufafanuzi zaidi kuhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu na yenyewe ilikuwa ina shida. Kuna watu walikuwa wanafundisha pia mafundisho yasiyo sahihi kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, historia ya kanisa ni muhimu kujua kwa kanisa lilipitia nini, lilipitia changamoto gani, mmeona, na sisi leo tunapitia mambo gani. Kama nilivyokuambia, moja kati ya mambo magumu sana kanisa lilipitia ni upotoshwaji wa kweli ya Mungu, upotoshwaji wa kimafundisho ambao ndio unalitesa pia kanisa la sasa. Wenzetu by then walikuwa na nguvu kubwa ya kukemea kila upotoshwaji, kila upotoshwaji. Na sisi leo hata kama watu hawakemei kwa nguvu ile, lakini tuna reference, tuna point of reference, tuna mahali pa kurifaa. Yaani unapomuona mtu anafundisha unataka kuangalia nyuma, baba zetu wa imani walisimamia misingi gani kwa habari ya Yesu Kristo. Unapomtaja Yesu, unapomtaja Roho Mtakatifu, baba zetu wa imani walisimamia wapi? Walifundisha nini? Sio swala tu la mtu kuamka kuja na mafundisho yake, hapana. Ukristo umetengenezwa katika msingi wa kimafundisho ambayo baba zetu wa imani ndio walitengeneza hivi. Hatuwezi tu tukakaa mtu ameamka leo anafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu anavyotaka yeye, au anafundisha kwa habari ya Yesu Kristo anavyotaka yeye. Swala sio tu kumtaja Yesu Kristo, lakini unamfundisha vipi huyo Yesu Kristo? Ndio maana wenzetu kule kwenye Bible School wana somo linaitwa Christology. Yani ni theology kwa habari ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Ni nani? Maana ukipata mchungaji atakwambia mwingine Yesu Kristo alizaliwa tu na binadamu lakini sio roho. Mwingine atakwambia Yesu Kristo ni roho, hakuzaliwa na binadamu. Lakini mababa wa imani wameweka mambo haya vizuri kabisa, kwamba Yesu alizaliwa na Bikira Maria, mimba yake ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Umeona, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa wahusika waliokuwa kwenye hili jopo ambao walitengeneza hii imani ya Nikea, imani ya Nikea, alikuwa mmojawapo alikuwa ni mfalme huyu Konstantino Mkuu, au wanasema alikuwa Roman Emperor Constantine the Great. Yeye ndio aliyokuwa ameitisha maaskofu karibu maaskofu zaidi ya 300 wa Ukristo sehemu mbalimbali, na mkutano huu ulifanyikia kule kwa sasa ni Uturuki, kule Nikea kwa sasa ni Uturuki. Umeona? Kwa sasa ni Uturuki. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekupa hiki kipande kidogo tu cha mafundisho ya uongo yaliyolitesa kanisa wakati huo kwa habari ya Yesu Kristo. Na mafundisho haya yanaendelea mpaka wakati wetu wa sasa. Kwa hiyo unapomsikiliza mchungaji yoyote, mtume yoyote, hebu taka kumpima mafundisho yake na kile ambacho kanisa la kwanza lilifundisha. Baba zetu wa imani walituwekea misingi ipi ya mafundisho kumuhusu Kristo? Sio tu kuamini kila mtu anayetaja Kristo. Hapana, hapana. Iko misingi ya kimafundisho ambayo tumeachiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo basi, kwa sababu hiyo hiyo baraza hilo lilitengeneza hiyo imani ya Nikea na kuhakikisha kwamba wanapinga mafundisho hayo ya upotoshwaji. Sasa hivi kila mtu anaweza akajifanya mjuaji, lakini tuna mahali pa kutafutia reference, Lakini pia kuna imani wakati huo ilikuwa inaitwa Apollinarianism. Hii imani ilikuwa inasema kwamba Yesu ana mwili, lakini yeye Yesu sio wa kiroho, ni wa mwilini tu, lakini si wa kiroho, hana roho, hana roho, hana roho. Lakini imani hii ilipingwa vikali na ile Council of Constantinople mwaka ule wa 381. Lakini kuna hii imani ya Pelagianism ambayo ilianzishwa na Pelagius karne ya 4 na ya 5. Yenyewe ilikuwa inakataa, nilisema kipindi kilichopita, ilikuwa inakataa kuwepo kwa dhambi, origin of sin. Ndio maana kwenye imani ya Nikea anasema kwamba sisi tunaamini kwenye anguko, tunaamini kwenye dhambi kwamba mwanadamu yoyote yule ameanguka. Lakini hawa jamaa walikuwa wanakataa, wanasema hakuna kitu kama dhambi. Dhambi ni nini? Hakuna kitu kama dhambi. Kwa hiyo wakawa wanasema kwamba mwanadamu yeye atapokea wokovu kwa jitihada zake na wala si kwa neema ya Mungu. Hakuna kitu kama neema ya Mungu. Walikuwa wanakataa hivi. Kwa hiyo wakasema jitihada tu za mwanadamu ndizo zitampa ukombozi kwenye maisha yake. Lakini ilipingwa vikali imani hiyo na baba wa imani ambaye anaitwa Augustine. Aliipinga vikali sana, vikali sana. Aliikondem vikali sana, vikali sana, vikali sana. Lakini kuna imani iliyokuwa inaitwa Nestorianism, ambayo ilianzishwa na mtu anaitwa Nestorius kwenye karne ya 5, ambayo yenyewe ilikuwa inasema kwamba Yesu alikuwa na asili mbili zilizotengana ambazo hazikuungana. Asili mbili zilizotengana, asili ya uungu na asili ya kibinadamu, lakini hazikuwa zimeungana katika utu mmoja. Hiyo nayo ilipingwa vikali, ilikataliwa kabisa na ikawekwa vizuri vizuri kabisa na mababa wa imani. Kwa hiyo kulikuwa na mwendelezo wa mafundisho mengi sana potofu, mengi sana potofu, mengi sana potofu. Lakini mababa wa imani walituwekea misingi ambayo leo tunatakiwa tuisimamie. Sasa kama Mkristo hujui mambo haya, ni rahisi sana kupotoshwa, ni rahisi sana kudanganywa. Kwa hiyo mimi nakupa tu kwa juu juu, lakini tafuta vitabu wewe mwenyewe, tafuta kwa habari ya historia ya kanisa, nini kilitokea huko, ili uweze kujua watu watakapokuwa wanafundisha, unaweza ukawapima kulingana na mafundisho ya mababa zetu wa imani ambao wametuwekea misingi ya kimafundisho. Ndugu zangu, hatufundishi mambo tu kwamba leo tumeibuka basi tumeoteshwa na Roho Mtakatifu ndio tunafundisha hivi. Kila tunachotakiwa kufundisha kwenye Ukristo kilishawekwa kwenye misingi na mababa wa imani. Ukristo haujakuja tu hivi hivi tu, hapana. Ukristo una karne zaidi ya 20, 21 huko, miaka zaidi ya 2000 na kitu Ukristo ulikuwepo. Kwa hiyo hakuna kitu kipya leo, vitu ni vile vile tu, vitu ni vile vile tu. Mungu akubariki sana unapoendelea kutafakari mambo haya. Kama utakuwa na maswali basi utanitafuta kwa wakati wako. Mungu akubariki sana.